السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله قوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الحبيب المصطفى في حديثه الشريف: من صام رمضان وأتبعه 6 من شوال كان كالصيام الدهر. ويقول الله تبارك وتعالى في محكمه كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya Ijumaa ambayo kwamba ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Shawwal 2017 1438. Hii ni juma ya kwanza ambayo kwamba Ijumaa iliyopita tulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tayari mwezi wa Ramadhani umepita, tuko katika mwezi wa Shawwal ambayo kwamba ni juma ya kwanza hii, ambayo ni juma tofauti na juma iliyopita. Wiki iliyopita sote tulikuwa tuko kwenye ibada ya saum. Leo Ijumaa hii si sote tuliofunga, wengine wamefunga, wengine hawakufunga. Sasa tayari kuna tofauti ya Ijumaa iliyopita na juma hii. Kabla sijaizungumzia hadithi ambayo kwamba niloanzia nayo, aya niloisoma hapa iliyoko katika Suratu Dhariyat ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatueleza sisi tujue lengo la kuumbwa, tujue lengo la kuwa hapa ulimwenguni ni lengo gani. Pale anaposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Mwenyezi Mungu ametuumba sisi majini na binadamu kwa lengo moja tu la ibada. Tufanye ibada hapa ulimwenguni. Yule anayekula ule chakula kiibada, anayefanya biashara afanye biashara kiibada, yule ambaye kwamba yuko nyumbani kwake na familia yake akae na familia yake kiibada. Yani maisha yetu yote sisi Waislamu tunaelezwa tuyapeleke kiibada kwa hatua yoyote tunaoifanya. Lakini la kusikitisha ni kwamba ibada yetu sisi ni season.
Iko kwa mipangilio yetu sisi tuloyapanga. Mwenyezi Mungu anavyotufundisha ibada ni ibada ya kutoka kuzaliwa kwetu, tujue yale malengo yetu ya kuumbwa ni ibada, hakuna kitu chengine. Hukukatazwa usile, hukukatazwa usifanye ibada, hukukatazwa usijamiane na mke wako, hukukatazwa usicheze na watoto. Fanya yote, lakini uyafanye kwa ibada. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabii Adam, kisha akamuumbia na Hawa, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaozesha, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaingiza kwenye mabustani ya pepo. Ikiwa malengo yetu ni ibada, ni lazima upigane na nafsi yako, ni lazima upigane na kila kitu ambacho kwamba kitakufanya wewe usiingie kwenye ibada au kitakachokuzuia wewe usifanye ibada. Na maneno haya ndipo hapa ninapokupa mfano wa Nabii Allahi Adam alayhi salam na mama yetu Hawa alayha salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaumba akawaingiza kwenye bustani la pepo, kitu cha kwanza aliwatahadharisha na kuwaonesha kwamba adui yenu ni huyu Ibilisi. Nabii Adam ashajua kwamba ameumbwa kwa lengo la ibada, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajaribu kumweleza Nabii Adam na akamweleza mama yetu Hawa kwamba hakikisha kwamba huyu adui yako asikughuri mpaka ukapotea kwenye malengo ya ibada. Twajua tumeumbiwa kwa ibada, lakini kuna na adui zetu. Twawajua maadui zetu wa kututoa kwenye ibada. Ni lazima kwa binadamu yoyote, especially Muislamu, ajue maadui zake ndio a progress kwenye ibada. Sisi ibada zetu ni za seasoning, eh? Ramadhani utamwona mtu ni mwema, Ramadhani utamwona mtu ndo kama itikafu msikitini. Kwani itikafu ni msikitini, ni siku za Ramadhani tu? Kwani ibada ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake? Kuna vitu ambavyo kwamba vinaturudisha nyuma kwenye ibada, ni lazima uvijue, mbali na zile alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa una na jingine, basi ujue kupigana nazo vita, utapigana nazo namna gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Nabii Allah Adam, wakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara, fanyeni starehe zozote, lakini mtihani ni huu mti msiukurubie. Kisha Mwenyezi Mungu huku akamgeukia akamwambia Ibilisi ni adui yako, aduun laka walidhurriyatuk, ni adui wa Nabii Allahi Adam na sisi ni adui yetu huyu Ibilisi. Twajua natija iliyotokea baina ya Nabii Allahi Adam na Hawa na Ibilisi, lakini lengo ni kwamba Nabii Adam alijulishwa adui yake ambaye kwamba atamweka mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu. Kuwa ndani ya rehma ya Mwenyezi Mungu ni uwe ndani ya ibada. Sasa adui yetu wa kwanza ni Ibilisi. Ibilisi huyu au sheitani huyu ni yule ambaye kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wasufidatu shayatin hufungwa. Yule Ibilisi akishakufungwa, sisi ndiyo huwa tuna morali wa kufanya ibada. Ukamwona kila Muislamu amelainika, Kutokana na ibada. Ukaona watu wamejilazimisha, wamejifunga kwenye ibada. Kwa sababu gani? Si sababu nyingine, ni sababu huyo adui namba 1 Ibilisi amefungwa. Lakini kuna maadui zetu wengine wawili. Sisi maadui tulonao ni watatu. Nabii Allah Adam alielezwa adui yake ni mmoja. Kwetu sisi maadui ni watatu. Wakati Ibilisi amefungwa, lakini kuna maadui wawili ambao kwamba wako yani hawafungwi. Ni maana ile nguvu ya 30% ya Ibilisi ikipungua, kumbuka kuna another 70% ya maadui inayotufuata. Ndiposa wengine wakifunga tarawih hawakuswali, ndiposa wengine wamefunga fitri hawakutoa, ndiposa kuna wengine hawakufunga pia katika ule mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Wale maadui wawili bado wako. Maadui si mmoja, ni watatu. Mwenyezi Mungu humfunga mmoja tu. Hawa wawili ambao kwamba ni easy to fight, ni rahisi kupigana nao, lakini ni wagumu. Kwa Mwenyezi Mungu alimfunga huyu Ibilisi kwa sababu Ibilisi ndio anayewatawala hawa maadui wawili, ambaye kwamba adui wa kwanza ni nafsi. Apart from Ibilisi, adui mwingine wetu anaitutenga kwenye ibada na anaituweka mbali kwenye rehma ya Mwenyezi Mungu ni nafsi zetu. Hizi nafsi, baadhi zetu nafsi zetu zimeumbwa ama zimejengwa kutokana na kumfanya mtu afanye maasia na asifanye mambo mema. Sasa sheitani ikiwa amefungwa, kumbuka nafsi uko nayo, huwezi kuikimbia, ambayo kwamba ndiyo kitu hatari zaidi. Kisha kuna minal jinnati wan nas, hapa yuwaingia sheitani, kisha hapa hapa yuwaingia yule bin rafiki yako mkorofi. Tuna marafiki sisi ndio wanaotufanya sisi tusidumu na saumu, ndio wanaotufanya sisi tusiswali, ndio wanaotufanya sisi tuchukiane. Tunao katika watu ambao kwamba kazi yao ni kukufanya wewe usiingie kwenye ibada. Wakati umekosana na mke wako, una rafiki yule unayemwambia, instead akwambie mazuri, murudiane na mkeo mukae vizuri, yeye ndiye mtu wa kwanza. Wanawake wako wangapi? Wachana naye bwana, anakupeleka mbali. Ukimletea wataka advice ya watoto wako, mtoto anakusumbua, wachana mtoto bwana, mwache apotee, kwani kuna shida gani? Anakupatia vitu ambavyo kwamba vinakupeleka kwenye maasia. Mke wako amekukasirisha, badala akuambie maneno mazuri uvumilie, yeye ndio kitu cha kwanza atakwambia achana naye. Hawa mpaka uwajue huyu ni adui yangu, huyu ni rafiki yangu, ndiposa utaendelea kwenye ibada. Sisi hatudumu kwenye ibada. Ibada zetu ni ibada za seasoning za Ramadhani, kisha utamwona mtu Ramadhani imemalizika. Huu msikiti kabla ya khatibu kupanda katika siku za Ramadhani umejaa mpaka nje, wengine wamejazana mpaka nje. Leo Shawwal, Friday ya kwanza, msikiti haujajaa, khutba iko katikati. Na si msikiti huu, ni misikiti yote around Kenya. Kenya nzima ndio hali iliyoko. Misikiti baada ya salatul isha inaimarishwa mpaka saa 5 za usiku misikiti. Hivi sasa isha ikiadhiniwa, taa nyingine kuadhiniwa isha, taa za zimo ndani ya misikiti. Kwa sababu gani? Kazi yake imeisha. Kwa sababu ibada sisi tumeitukulia ni ya muda fulani, lakini yule tunayemwabudu bado yuko. Zile ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bado zaendelea. Kwa nini tumerudi nyuma? Kwa sababu sisi kwanza, la kwanza hatuwajui maadui zetu. Adui wako wa kwanza ni Ibilisi.
Adui wa pili ni nafsi yako. Adui ya tatu ni yule rafiki yako ambaye kwamba anakutoa kwenye ibada. Wataka kufunga sita Shawwal, ana discourage. Wataka kufanya ibada, anakuleta nyuma. Sasa sisi malengo yetu ni ibada kamili. Ikiwa waenda haja pia ifanye haja kwa ibada. Ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha vile vyoo vyetu viwe kando, vyoo vyenyewe isiwe ikiwa nyumba choo umekieka ama hakina pazia, mtu aingia chooni aonekana. Choo chenyewe, toilet zenyewe ziwe za kiibada. Ikiwa wafanya haja yako kubwa wa urinate, au wafanya haja yako ndogo, usilekee kibla. Ile haja yenyewe unapo urinate, wa urinate kiibada. Usiface kibla ikiwa wakojoa, usiface kibla ikiwa wafanya ibada yako kubwa. Angalia mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tumeumbwa tufanye ibada 24/7. Kila unachokifanya unafanya kiibada, ndio malengo. Lakini ibilisi yuko, kuna na nafsi iko, na kuna mtu ambaye kwamba anayekushawishi wewe mpaka ujue kwamba hawa ndio kizuizi changu mimi na wewe kutufanya tusiendelee katika ibada. Leo ikiwa kwenye haja, Mtume atufundisha katika haja zetu pia tufanye kiibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam afundisha mpaka yule anayekwenda chooni usiinue nguo yako mpaka uingie chooni. Kuna wengine yuenda chooni tayari ashapandisha nguo. La, usipandishe nguo, usivue belti yako mpaka uingie chooni. Ukisha kuingia chooni, vua belti yako, toa zipu yako, fanya haja yako, na hakikisha umefunga zipu yako, umefunga belti yako kabla ya kutoka. Lakini utamkuta mtu zipu iko open, antoka chooni, yuwazunguka, hata hajitambui, belti hajaifunga. Kwa sababu gani? Yeye anavyochukulia ajua ni haja tu kama kawaida, lakini ni ibada. Kuna sunna ndani ya zile haja tunazifanya. Angalia biashara, ukifanya biashara ufanye kiibada. Sisi tutafanya biashara kwa sababu ya kujiendeleza tu, hatutii ibada ndani ya ile biashara yetu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizunguka, Mtume alikuwa akizunguka market, markiti, Mtume alikuwa akitembea. Siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda akamuona bwana mmoja yuauza mchele, mchele kama ule ameujaza maji, mchele uwe mzito kiasi cha kwamba ukipima kwenye mizani mchele uwe mzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatia mkono kwenye ule mchele. Alipotia mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ghashana falaysa minna. Mtu yoyote kwenye business akahadaa, ukafanya urongo katika biashara, wewe si Muislamu. Biashara ni ukweli, business ni ukweli, ibada iwe ndani ya business zetu sisi, lakini wadanganya. Leo twauziwa mitele ya plastiki, leo twauziwa vyakula vya kiajabu ajabu, kwa sababu ndani ya ibada, ndani ya business kuwe na ibada. Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikuwa akizunguka kwa wauzaji maziwa. Sayyidina Umar akihakikisha maziwa ni maziwa kamili au ni maziwa with creamy, maziwa yana cream ya kisawasawa, sio maziwa na kutiwa na maji. Sayyidina Umar akiwaambia, Mtume amesema, man ghashana falaysa minna, ukiuza maziwa usitie maji, uza maziwa kamili. Leo maziwa mangapi yanaujazwa maji na twauziwa? Ile biashara hakuna ibada ndani ya biashara, watu wametoa.
Wamechukua biashara ni corruption, tieni corruption ndani ya biashara. Lakini Uislamu watufundisha tofauti, watufundisha ibada ni maisha kamili ya binadamu kwa kila kitu. Ndio Jarir Al-Bajali radhiyallahu anhu, huyu ni mmoja katika maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni watu, natoa mifano ya kwamba sisi tumeumbwa tudumu na ibada. Ile ibada kwetu sisi ni everlasting, ni milele, si ibada katika mwezi wa Ramadhani kisha totoka tu hataki tena ibada. Tarawehe hakuna tena tarawehe, lakini ziko salatu tahajjud, raka zile zile 20 waweza ukaziswali nyumbani kwako. Witri iko kama kawaida, saumu inayotulofunga yaendelea kama kawaida. Kwa nini tumebadilika? Kwa sababu sisi twaona ibada ni muda fulani imemalizika, khalas, hakuna tena ibada. La, ibada ndio kuendelea bwana, na ibada ni kila mahali, ni kila eneo. Leo tu kwa mfano mfupi ninaotoa hapa, natoa mfano kwamba ibada ni katika kila kitu. Kuwa ni ibada kwetu sisi ni non-stop, haistop ibada kwetu sisi. Tunaendelea na ibada siku zote. Usifanye ibada kwa muda fulani, usifanye ibada kwa mwezi fulani, usifanye ibada kwa siku fulani. Ibada ni siku zote twafanya, na ni juu ya kila kitu kufanya ibada. Jarir, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitaka farasi. Alikuwa yuwataka farasi, akamtuma mfanyaji kazi wake, kijana mmoja alikuwa ni mmoja katika wasaidizi wake, akamtuma aende akamtafutie farasi kwenye soko la farasi. Yule kijana msaidizi wa Jarir radhiallahu anhu akatoka akaenda moja kwa moja mpaka sokoni, akatangalia farasi ambaye kwamba atampendeza tajiri yake. Akasikizana na yule muuzaji farasi kwa dirham 30. Tuchukue mfano, wakasikizana kwa 30,000 Kenya money. Waliposikizana, yule msaidizi wa Jarir akamwambia yule muuzaji farasi, bei sawasawa, tushakubaliana, lakini twende kwa tajiri yangu akulipe. Ndugu zangu Waislamu, natoa kiswa hiki cha Jarir kwamba kukuthibitishia wewe hawa maswahaba wameishi na everlasting ibada, ibada ya milele, na ibada ni ya kila mahali, mpaka kwenye business. Tia biashara yako kuwe na ibada pale ndani, ndiyo kufaulu, ndiyo success inayopatikana. Maadamu tushamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, endelea na ibada kama ulivyokuwa ukifanya nyuma. Huyu kijana akatoka na muuzaji farasi mpaka kwa tajiri yake Jarir radhiallahu anhu. Jarir akamwangalia yule farasi, kisha akamwangalia na yule muuzaji, kisha akamuuliza yule mfanyaji, yule msaidizi wake, akamuuliza, mumesikizana kwa bei ngapi huyu? Shilingi ngapi? Dirham ngapi? Yule msaidizi akamwambia tajiri yake Jarir radhiallahu anhu, akamwambia bi 300 dirham. Kwa hiyo mfano tuliotoa 30,000 Kenya money. Jarir akamwangalia yule muuzaji, kisha akamuuliza, atabiuhu bi 400 dirham. Wao walikuwa washasikizana. Jarir kazi yake ni kutoa pesa, ampe 30,000 amchukue farasi. Jarir amuuliza yule muuzaji, utaniuzia for 40,000? Mimi nitakupa 40,000, utanikubalia? Yule muuzaji farasi akaanza kushangaa, Mimi ni 30,000, tushasikizana. Kwa nini huyu anayeongeza ndio boss? Kabla hajajibu yule muuzaji farasi, automatically atajibu yes. Kila mtu anayefanya biashara ataka faida. Leo wauza kitu chako 3000, mtu akwambia atakupa 4000, kwa nini ukatae? Huyu bwana kabla hajajibu muuzaji farasi, Jarir akamuuliza, atabiuhu bi 500 dirham, utaniuzia for 50,000 ambao kwamba ni 50 dirham, yani 500 dirham. Kabla hajajibu akamuuliza, atabiuhu bi 600 dirham, utaniuzia for 600 dirham, for 60,000. Kabla hajajibu akamuuliza tena, utaniuzia for 700 dirham, kisha akastop. Yule bwana akamwambia stop kwanza, a anta almushtari, wewe ndiye muuzaji huyu ngamia ama wewe ndio mnunuaji? Kwa sababu mimi ndio muuzaji, wewe wapandisha bei wewe. Ni kitu ghairu maaqul, ni kitu hakiingia akilini. Yule muuzaji farasi mwenyewe ameshangaa, ameletwa mpaka 300 dirham, leo huyu bwana yuwampandishia mpaka 700 dirham. Akamuuliza, masiruka, wewe una secret gani? Kwa nini wafanya hili? Basi Jarir radhiallahu anhu akamwambia, mimi nilimbai'i Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilifanya bai'a na Mtume sallallahu alaihi wasallam, an akuna nasihan, kwamba mimi nilimwambia Mtume nitakuwa ni mhelpa katika kwa kila Muislamu, nitakuwa nikimsaidia. Hiyo ndio bai'a nilofanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitamnasihi kila yule mtu mwenye shida na nitamsaidia kila mtu mwenye shida. Akamwambia Jarir, amwambia yule muuzaji farasi, huyu farasi bei yake ni 700 dirham, not 300 dirham. Hii bei yake wewe umeishusha sana, na lazima una shida ndio ukaishusha sana. Yule bwana akamwambia, kweli mimi nina shida, shida nilionayo mimi siwezi kuitatua, ndo nikaona nimuuze ufarasi wangu kwa bei ya kutupa. Jarir bin Abdullah akampa 700 dirham wa farasi, kisha akampa na pesa, akamwambia hizi kaondoe shida zako. Umeona katika ile business Jarir anaoifanya, yuenda kununua, lakini ndani yake yuana ibada yuifanya. Wewe ni conman na ndiye unaiuza, wewe ni conman na ndiye unainunua. Yani uenda kununua ile biashara, lakini wajua wazi kwamba hizi tamata, huyu ni maskini, tamata anayoiuza auza bei ya kutupa, wewe na wewe wamgandamiza kabisa. Wewe wajua wazi huyu ana shida, kisha wewe wamotea, mwache tu, akipata shida tarudi hapa. Sasa wamngojea mtu anguke na wewe ndio ummalize. Ni business gani ambayo kwamba unaoifanya wewe, ambayo kwamba waitia chuki ndani yake, watia corruption ndani yake, na Mwenyezi Mungu atuambia wewe ni umeumbwa kwa sababu ya ibada. Ndugu zangu Waislamu, ibada kwetu sisi ni everlasting. Ndio ukaona watu wema zile business zao ndani yake wanatia ibada kuvutia watu wasiokuwa Waislamu. Angalia tu katika tarehe za scholars wetu, mmoja Sharif Said Albidh alipokwenda moja katika majimbo yaliyoko Uganda, alifungua duka. Lile duka si kwamba alifungua kwa sababu ya biashara, alifungua lile duka kwa sababu ya kuvutia watu na kufanya dawa. Ikawa kila non-Muslim anayekuja kununua vitu yuampatia bure kimoja. Akija kununua maziwa atampa maziwa ya bure. Akimpuuza mjamaa amekuja ataka mkate, non-Muslim yuampa mkate wa bure. Kumvutia yule mtu kwamba huyu kwa nini wanipa kitu cha bure, huyu kuna habari gani? Amvutie yule mtu mpaka amekuja. Leo ukiangalia biashara zetu tunazozifanya, watu baada ya kuja madukani ndio wanakimbia madukani, kwa sababu ibada ikosekana. Ibada, ndugu zangu Waislamu, ni ibada daima, kuanzia kuzaliwa kwetu mpaka kufa kwetu, tuendelee na ibada.
Alhamdulillah, watu walikuwa wakihitimisha Qur'ani kwa siku 10 ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani. Siku 15 wengine washamaliza mswahafu, siku 20 wengine washamaliza. Kwa mwezi mmoja watu yule slow, yule mtu anayesoma pole pole, kwa siku 30 za mwezi mtukufu Ramadhani amehitimisha mara moja. Mbona leo Shawwal huanzi tena? Kwa nini hatutaki tena miswahafu? Kwa nini misikiti twakimbia? Kwa sababu hatujui malengo yetu ya kuumbwa sisi. Lakini ukijua lengo la kuumbwa wewe utakuwa huna matatizo. Swala utaendelea kama kawaida, somo inaendelea kama kawaida. Hadithi tuliyoisoma mwanzo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man swama Ramadhan. Sisi alhamdulillah tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na twaomba Mwenyezi Mungu aitakabalie saumu yetu na ibada zetu katika mwezi mtukufu Ramadhani. Lakini Mtume akwambia saumu, mwezi umepita, ushamalizika, shahru Ramadhan ushakwisha, lakini saumu yaendelea. Asema ukisha kuumaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna na sita tu Shawwal. Mwezi wa Ramadhani ni only one month in 12 years, in 12 months. Katika miezi 12 kuna mwezi mmoja tu wa kufunga ambao kwamba ni lazima, mwezi mmoja peke yake. Na huu mwezi ni kama chaji yetu sisi ya ibada. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, imani zetu zinataka chaji. Hapa wewe ukizungumziwa kuhusu zina, imani yako italainika, moyo utalainika, nafsi yako itarudi nyuma, wewe mwenyewe utanyenyekea. Kwa sababu gani? Hutaki tena kuzini. Ukitajiwa mambo ya kuiba hutaki kuiba, ukitajiwa mambo ya riba watamani wache. Lakini ukivaa viatu ukitoka nje, imani ishabadilika, kwa sababu chaji ni ndogo. Wewe waishi na power saver, ha? Wewe waishi ile betri yenyewe ishamalizika, sasa watumia ile seva ambayo kwamba imebakia katika mwili. Ndio hapo ukiingia waswali wewe, lakini fikra ulizonazo za kiajabu ajabu. Ndio hapo uko msikitini wasengenya ndani ya msikiti, huna imani, imani imeisha chaji. Sasa Mwenyezi Mungu kutuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani is to charge our iman. Tunachaji imani zetu, ukawaona kila mtu imani iko sawa sawa barabara. Watu wanasikitikiana, watu wanahurumiana, watu wanasaidiana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukisha kumalizika Ramadhani watu hawajuani tena. Watu wamefunga siku ya Jumatatu kwa fungwa, siku ya Alhamisi wafunga. Kwa nini watu hawafungui msikitini mwadhini magharibi kama kawaida, normal misikiti yote? Imani imepotea kwa sababu chaji imemalizika. Lakini Ramadhani sote tutakuja msikitini. Imani watu walionao, mtu mwenye tende tatu yamsikitikia mwenzake, yuko tayari ale tende moja kwa imani alionao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuchajiwa imani zetu, na waweza wewe kuishi for 11 months kwa ile chaja ulotia imani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii remaining 11 months ukaenda na ibada sawa sawa na ile chaja ulionayo. Lakini Mtume hakustop hapo, asema baada ya kuwa imani ama ile chaja tulioipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa atba'ahu sittatu min Shawwal, continue to fast 6 days in the month of Shawwal. Tuendeleeni kufunga katika mwezi huu wa Shawwal 6 days, sita min Shawwal. Hizi ndio power bank, eh? Ile chaji iko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata kama haikuingia vizuri, lakini kuna power bank ambayo kwamba ni hizi sita min Shawwal. Kunao Monday, Thursday, kunao Ayyamul Bid. Hizi zote ni siku za kufunga, ambapo kwamba ukifunga wewe utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio utajiona una morali wa kufanya ibada. Somu inakupa morali kufanya ibada, na kushiba kuna kufanya wewe uache ibada. Angalia ikiwa umefunga, sio njaa ya maskini, Mara nyingine ukizungumzia masala ya njaa, mtu yuaona ni njaa ya yule maskini. La, ni njaa ile ya kufunga kwa lillahi ta'ala ndio inakufanya wewe ukurubie kwa Mwenyezi Mungu, ndio inakufanya wewe uistiki kwenye ibada. Na wewe jaribu kuanza kufunga kesho katika 6 tu Shawwal, utajiona bado uko kama uko kwenye ile ile same same system ya Ramadhani. Mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukifunga 30 days za Ramadhani au 29 days za Ramadhani, kisha wa atba'ahu sittatu min Shawwal, ukafunga another 60 days, 6 days za mwezi wa Shawwal, kana kasiyamu dahri, ni kama umefunga mwaka mzima. Kwa sababu gani? Kwa sababu man jaa bihasanatin falahu ashru amthaliha, ukifanya jema moja utalipwa times 10. Sasa 6 days, 6 days ukifunga, ukifanya hisabu na 30 days kwa kila siku times 10, utakuta ni mwaka mzima umefunga wewe. Ndio posa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka sisi tuendelee kufunga kwa sababu ni umetimiza mwaka mzima. Lakini si lengo. Lengo la Mtume ni kuendelea na ibada ya saumu. Monday endelea na Thursday uendelee. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakuwa mbali na wale maadui watatu. Adui namba 1 Ibilisi, adui namba 2 ni nafsi yako, adui namba 3 ni yule rafiki yako ambaye kwamba anayekupoteza. Ikiwa umefunga mpaka wale marafiki zako ambao kwamba hawataki ibada hawakukurudii wewe, nafsi yenyewe inakuwa rakiki, inalainika, moyo wenyewe unalainika. Kwa sababu gani? Ukawa na imani. Jiangalie ukishiba wewe uko namna gani, na ujiangalie ukiwa na somo uko namna gani. Hivi ni vipimo viwili, kila mtu ataviona practically katika maisha yake. Lakini la muhimu mimi ni kukumbusha kwamba ibada kwetu sisi ni everlasting, ibada ni non-stop, tunaendelea na ibada milele. No relaxation in Islam, hakuna kupumzika katika ibada kwa Waislamu. Si maana imemalizika Ramadhani hakuna tena kufunga, ni mwezi umalizika, somo zinaendelea for our own benefit. Mwenyezi Mungu hakutuonea, lakini kwa benefit yenu. Leo mascientist watupa faida za kufunga zao wao, sisi tuna faida zetu sisi. Kitu cha kwanza katika faida wanaozungumzia, wanauliza suala moja, na mimi nakuuliza wewe. Mtoto akiwa mgonjwa, wajua kitu cha kwanza you strike hata kikula. Na mnyama akiwa mgonjwa, kitu cha kwanza atakacho strike ni kula, hataki kula. Mtoto ukimwona hataki breastfeeding, ukimwona mtoto ampa chakula akitoa hataki, kwa sababu ni mgonjwa tayari. Yule mtoto ni mgonjwa, hawezi kusema. Sasa kule kuzuia kutokula yule mtoto, anapo strike kula yule mtoto, ya zile cells ambazo kwamba zinautia magonjwa zinatoka zenyewe, zina dilute zenyewe ndani ya mwili, zinatoka kwa majasho, zinatoka kwa mate, zinatoka kwa kufanya haja, kwa hali yote, lakini kusingie new food ndani, kwa sababu zile cells za magonjwa zikila zikipata chakula ndo zinakuwa very strong, inakuwa kinyume. Hawa ni wadaktari wanaotueleza. Madaktari hawa hawa watuambia ile digestive system, system ya matumbo ndani ya stomach, ndani ya mwili wetu, kwa miezi 12 si sawa kula mfululizo, ni lazima hii system iende service. Pale sisi Waislamu tunapofunga, digestive system iko service, ina repair zile injuries ndani ya matumbo. Kuna vidonda, leo watu ambie sijui maalsa sijui manini, hizi zote zinakuwa cured pale unapo stop eating Kwa nia ya kufunga. Hapa kuna vitu viwili lazima tuelewe. Wao wanadai mtu kufunga kwao ni kulala. Kuna scientist wengine hawataki kuthibitisha somu ndio hila ya kipekee. Sasa wasema fungeni, lala tu 12 hours ni kama ufunga 12 hours Muislamu. Hawa mapotofu. Sisi tunajua siri ya kufunga. Hawa leo watuambia ile system ya digestive yenyewe inajitengeza na inafanya service 12 hours zetu za East Africa. Ikiwa kuna uchafu ndani ya colon zinatoka zenyewe, zile uchafu wenyewe unajiyayusha pale unapojinyima chakula. Sio unapokosa chakula kama maskini, unapojinyima kile chakula. Faida nyingine ya haraka ambayo kwamba tunaozungumza, nimekupa hii kwa matibabu, kwa sababu wengine ukiwaambia funga lillahi taala yuwaona kama wamuonea. Mwenyezi Mungu ametuwekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, aona tumeonewa, lakini ni for our own benefit. Leo ni vyakula vingapi tunavyokula ni sumu. Haya magonjwa ya kiajabu ajabu tulionayo, baada ya wao ndio tutengezea vyakula, kisha wao ndio wanaotukataza tusivile vile vyakula. Leo vyakula wanasema canned food zote, vyakula packed kwenye vikeni vote ni hatari katika afya zetu. Chakula dehydrated ni moja katika vyakula hatari katika afya zetu. Vyakula ambavyo kwamba vina hot, any hot food katika plastic ni hatari kula, vinatia mpaka kansa. Leo hawa hawa wanaotueleza vyakula vya kwenye can, vyakula kwenye plastic, vyakula dehydrated food, hizi ni vyakula ambao kwamba wanatuambia ni hatari katika maisha yetu. Vyakula vyenye chemicals, vyakula ni hatari katika afya yetu. Lakini Mtume ametupangia system ya saumu. Ile saumu unapofunga automatically zile chemicals zimeingia kwenye mwili zinajitoa zenyewe. Nyinyi muna benefits zenu, lakini Mtume akwambia funga lillahi taala. Usifunge kwa sababu ya siha na wewe funga lillahi taala, utaona vitu vyote vinatoka. Kuna kitu kinaitwa glycogen katika system. Unapotia nia kufunga wewe, na utaona hapa namna Mtume sallallahu alaihi wasallam kuthibitisha tuwe, yani kutulazimisha tutie nia kwenye somo. Unapotia nia kwenye kufunga, ile system ya mwili automatically inazungumza na inapata signal kwamba hakuna chakula kinachokuja the whole day. Katika maini kuna kitu, kuna system inaitwa glycogen. Hii system ikisha kuelewa kwamba hakuna chakula for all 12 hours, inapigana sasa njia gani itapata chakula, kwa sababu ni system ya energy, ni store ya energy iko ndani ya maini, ndani ya liver zetu. Sasa ile